Yes, how are you beautiful and handsome people of mine? Are you people good? I hope niko salama, mko salama nyinyi. I hope mko salama, nami hapa niko salama. The hybrid mwenyewe. Inaitwa hybrid. Ile mbegu ya hybrid, unajua watu wanang'ang'ania sana. Eh? Najua nikisema hivyo kuna wengine wanaanza ku feel offended. Eh? Usipojipenda utapendwa na nani? Hmm? So naitwa the hybrid mwenyewe. Hai, mtajinyonga. Eh? Otherwise guys, leo tulikuwa kwa prayer and fasting hapa kwetu, na sisi tumeongea na Mungu wetu. Tumejaribu, leo tulikuwa tumefunga, na saa hii ndio nimepata kachai hapo, nimekunywa chai hapo after kuongea na the living God. So guys, I think mimi nimekuja hapa kuwashukuru sana sana. Nimeona ni vyema nikuje hapa niwashukuru kwa jumla, kwa kuwa mmekuwa mkisimama nasi wakati wa shida. So niko hapa, shingo yangu ndio naona imefura kidogo, haijafura sana, imefura tu kidogo. Ni uchungu, nikifinya finya hivi nasikia ka uchungu kidogo, but itakuwa sawa. Itakuwa sawa. Kuna madawa zingine nadungangwa kila siku, kila siku naenda kudungwa. Kidungwa hivi unasikia tu kisungusungu. Ndio imekuwa imenisaidia, sikuwa naangalia kenye iko nyuma yangu. Nilikuwa najaribu kutani hivi, unasikia ile vein ya hapa hii ilikuwa imeshikana kidogo, watu wamenisaidia. Unajua kuna wajinga wengine hapa na werevu wengine wanafikiria mtu anafunga tu bandage kwa kidonda. Ati ukiwa na kidonda ndio unaweka bandage ama ni kufanya nini? Ha? Ndio unakuta mwingine anasema pale sijui ni mimi nilikuwa nimepigwa, ni mimi najua ni wapi imeumia na ni wapi haijaumia. Ni mimi nilikuwa nimepigwa na ni mimi, mwili ni yangu, na mimi najua ni wapi inauma na ni wapi iko wapi. Unaona? Na mimi kuenda pale mimi nafuatilia vile daktari ameniambia na vile ama daktari amenifanyia. Unaona? So kukuja na kuanza sijui kueleza nini kufanya 1 2 3 vile wengine wenyu wanafikiria, we are not going to do that. But niko sawa leo, hata nikitoa hiyo nini nasikia niko sawa na angalia huku. I thank God for that. Najua ni maombi yenu. Kuna kitu iko kwa mdomo yangu hapa. Hivi ndio nakaa. Najua kuna mtu hapo ananiangalia hivyo anasema huyu mtu kichwa yake iko mzuri kweli? Eh? Kichwa yake iko mzuri kweli? Hmm? Ama kuna venye. By the way, nilikuja kugundua, unajua wanasemanga kuna watu na viatu. Nimekuwa nikijiuliza maswali mingi, ama sisi ndio viatu?
Eh? Ama sisi hapa vile tuko hivi, sisi ndio viatu? Hmm? Kuna watu na viatu. Sasa sisi ndio viatu ama sisi ndio watu? Eh? Ama sisi ndio ng'ombe? Hmm? Unaona? Wajua naongea hivyo kwa nini? Naongea hivyo kwa sababu najua kuna watu wengi wamekosa kazi, wengi sana wamekosa kazi. Na wale watu wamekosa kazi wanakuja wanaangalia vile mimi nimeongea, wanachukua tu kitu kidogo, statement yenye kitu yenye sijasema mimi, wanaenda kuelaborate pale, kumisinterpret. Ama nikisema kitu hapo wanajijazia ya kwamba ati oh, hivyo ni kama amesema hivi na hivi, ni kama ni mimi ndio ananitusi, eh? Ama hivyo vile kulingana na vile anaongea ni kama anaongelelea mtu fulani. Kuna watu wa aina hiyo na wako wengi hapa. Hmm? Unaona? So I want to say this kabla niendelee. Kuna huyu msichana anakuanga hapa anaitwa Lastborn. Sijui ni mama ama ni msichana, wacha nimuite mama kwa sababu kulingana na vile namuona anakaa ni kama already labda kuna mtoto ama ni bibi ya wenyewe. Lastborn, ningewaomba my fans muweze kusupport huyo mwanadada. Wakati mimi nilikuwa nimepata shida, unajua unasimama na yule mtu amesimama na wewe. Wakati nilikuwa nimepata shida hapa, I think yeye ndiye alikuwa mtu wa kwanza kushare link yangu kuambia watu wa subscribe pale. Unaona? Sasa huyu mtu mimi sijui, hatujawahi patana na yeye, simjui. Unaona? Mimi simjui. Lakini vile nilikuwa nimepoteza channel yangu, kufungua hii ingine aka add fan wake. Unaona? Waende wafanye nini? Waende wa subscribe kwa channel yangu ndio hata mimi nikuwe na channel. Si tuende tu subscribe pia kwa channel ya huyu mwanadada. Hmm? Hakuna haja ya chuki. Unaona? Kusubscribe tu, just kusubscribe tu. Nimeona ni mtu ako na akili kulingana vile anaongea, hata aki analyze video zake ni mtu ambaye ako na akili. Hmm? Unajua masomo pia saa zingine inakuanga mzuri. Na shule hatuendangi shule kupita mtihani, tunaenda kujua vile tunaweza ishi na watu wengine. Tunaenda tujue vile tunaweza kaa na watu kwa society. Sio kutukana watu, sio kufunza watu vile tunaweza chukiana, mara kufanya nini. Mimi naomba sana sana hapa my fans, subscribe hapa kwangu, alafu mtoke moja kwa moja muende muka subscribe kwa huyu mwanadada anaitwa Lastborn. Unaona? So that is my request. Na wewe kama una watch hapa na hujawahi subscribe, hii sio ile kitu mtu analazimishwa nayo. Naweza kuwa nikiimba hapa kila siku kila siku kusubscribe, lakini kuna watu wengine najua wako hapa, they cannot and they will never subscribe, lakini watakuwa wa kwanza kujua nimeweka nini. Hmm? I want to thank God for giving me strength. Unaona? I want to thank God for giving me strength kwa sababu hata mimi I'm a spiritual man of God. Kama mjui, I'm also a spiritual man of God. Yes. I'm a spiritual man of God. You see? Na hii ni just a testing. Unaona? Na hata iwe ni nini, Mungu hawezi tupea ile nini ya kiwango ya kwamba yenye, yani anasemaje? Hawezi tufanyia ile kitu ama tu, hawezi hii nikikumbuka nitawaambia ni nini. Eh?
Yaani hawezi kupea ile nini yenye huwezi beba. Mtu mwenye jua niambie hapo. Mungu bado ameona hii tunaweza beba. Unaona? And I don't question him for that. Unaona? Siku moja nitakuja hapa kwa hii kamera hivi. Unaona? Na hiyo siku kukuja kwa kamera hapa, maneno haitakuwa the same. Unaona? Mambo haitakuwa the same. Mambo haitakuwa the same. Haitakuwa, it will never be the same. Nitakuja hapa kuambia watu ile kitu yenye Mungu amefanya nini? Amenifanyia. Mungu ameniinua katika kiwango kingine. Na atakuja kufanya hivyo. Sijui mtaambia nini watu. Sijui mtaambia nini watu. Sijui mtaambia nini watu. Subscribe, like and share. Kuna wengine wanasema oh, channel yake haijachukuliwa. Oh, huyo mtu anataka kukuwa na channels. Kwani channels mbili mbili nitafanyia nini? Nataka kufanyia nini? Kama hii moja saa zingine inanishinda hata kuwawekea video mbili mbili, sasa ni ya kazi gani? Wako kwa kikundi yao pale wanasema sijui oh, let's report hii channel sijui pale sijui nini na nini. Okay. Kuna ile msemo wanasemanga if you do what, kama wewe ni ndugu yangu and you've involved kwa kuniuza kwa mtu mwingine, unaona, hata huyo mtu hawezi kuwa na trust na wewe. If you can sell your own brother, even the buyer, eh? Even the buyer hawezi kuwa na ile trust na wewe. Sasa kuna watu wanakuwa kwa kikundi pale. Imagine sisi wote ni kutafuta, unaona, we uko pale unanipangia huyo mtu ataanguka, huyu to report channel sijui ufanye nini. Sio nyinyi mlileta YouTube jameni. Najua mnasikia vibaya sana, mnakosa umbea na nini, eh? Ile kitu yenye mna discuss kwa hiyo group yenyu hiyo, nisipoweka video hapa. Just imagine wewe ukiwa pale tu unaona tu huyu mtu anafaa kuanguka, nami sitaanguka, nitasimama. Nitasimama mimi. Kwanza nitasimama na miguu mitatu, si hata miwili. Miguu matatu ama miguu mitatu, I don't know. I will stand with three legs. Unaona? So wewe endelea tu kunipangia mabaya. But I want to sincerely thank my true fans. They are there. They are there. Wengine walisema sijui nilikuwa nimeng'oka meno, sijui meno yangu ilikuwa kuna mahali nilikuwa nimeambia watu mtu hata ati meno yangu imeng'oka. Inatingika hata hii ya huku ndani. Unaona hii? Light unaenda wapi? Umeona hapo? Hiyo ndio inatingika.
Meno yangu hakuna mahali ilikuwa imetoka. So kama kuna wengine anatengeneza content yake pale, sijui ulituambia hivi na hivi na hivi, videos they are still there. Kuna mahali hapo nilikuwa nimesema meno imetoka, ama nilikuwa nimeenda nikaambiwa ilikuwa itolewe na daktari, lakini akaniambia niache tu, bado inatingika kidogo, kwa sababu si eti inatingika sana, kidogo. Na hii side ingine siwezi kula na hii side ya right. Unaona? So kuenda pale sijui wewe ndio unajua, wewe ndio umekuwa selermena. Unataka kuexplainia watu vile hizi kila kitu ilikuwa. Mwili ni yangu, kama ilikuwa mimi ndio najua ni wapi uchungu na wapi si uchungu. Unaona? Na kulingana na vile mimi nasikia, nasema wacha nikifanya hivi kulingana na vile daktari ameniambia, I'll feel better. Tuache chuki jameni. Siku yenye utaacha tu chuki, naenda mbali. Chuki, ukiacha chuki na wivu, unaenda mbali, kwa sababu hakuna tofauti kati ya mwenye ako na chuki na wivu. Unaona? Unaona hiyo chuki na wivu? It is just a step to uchawi. Unaona? Mwenye ako na wivu na nini, huyo mtu ni mchawi, kwa sababu akitoka hapo anaenda kwa stage gani? Si anaenda kukuua. Me, I really love you, my fans. And I also really love those who pretend to be my fans. Kuna hapa wale wanajifanya kabisa ni mafans wangu. I also love you. Just as I mentioned before, I'm a spiritual man of God. Kuna wengine hawataamini hiyo, ama nikisema hivyo unaweza ona kama I'm cracking some jokes. Manake mimi najua Mungu, najua kujiombea, naweza omba Mungu. Unaona? But still wewe unaomba Mungu wako, Mungu wako amekujibu. Mimi nimeomba Mungu wangu hajanijibu. Don't question my God. Useme Mungu wako ako wapi ama Mungu wako amefanya nini? Kuna mambo matatu tu. Ukiomba Mungu, it is either yes, no or wait. You never know. Maybe I'm still waiting. I'm still waiting. Ona hii kitu imefura hivi. Mwingine anakuja ku wacha nisiongee hivyo nini. Mimi ni mwanaume, nisishindie kitu moja. Ati nataka kuongelea kitu moja. Hiyo nimewacha kabisa. Kila mtu aseme ile kitu yenye nataka kusema. Mtu anataka nipigwe, nipigwe, nikufe. Ndio jua, oh, kweli amepigwa leo, amepigwa. God will not allow that. He will not allow that. Huyo jamaa amekuja hapa akafanya sijui mambo yake, sijui ananifunga huku chini, mashini yangu isichape kazi. Naye Mungu ni nani? Mungu ni nani? Inachapa kazi, inafanya kazi. Nimeombewa na men of God. Unaona? Nimeombewa na nguvu za giza zimeshindwa katika jina la Yesu. Unaona? Nimeombewa pale na mimi saa hii nasikia kama hata ni kama waliniongeza appetite. Eh? Ni kama waliongeza appetite pale. Wakakoroga koroga vitu zao hivyo, mtumishi wa Mungu kukuja, kwa sababu vitu kama hizi si ati unaenda kwa mganga ama unaenda kufanya nini, unajimaliza bure. Ukienda kwa waganga utajimaliza bure. Hiyo kitu bado atakusaidia leo, lakini hiyo kitu utakuja kulipia baadaye, itakufuata ama ikuje kwa wajukuu wako ama watoto wako. Haiendangi bure.
Lakini ya Mungu ni inakwanga bure. Mungu anakupea free. Free of, hata ni sisi ndio hatutakangi nini baraka za Mungu. Ni sisi binadamu ndio saa zingine hatutakangi baraka za Mungu, lakini Mungu anatupeanga free. He doesn't demand anything back. Lakini ukienda kwa waganga hapo, nitoke hapo sijui niende kwa mganga fulani anatibu na sijui miti za kienyeji ama miti shamba, najiongezea shida. Mimi najua nitashika Biblia, I'll pray. Kuna wale fans wengine pale they will help me praying. Unaona? Like Sister Ann. Anatupigia simu hapa, tunaomba nini pamoja na yeye. Na hata pia yeye tunamuombea Mungu aweze kupata justice ya mtoto wake mwenye kifo yake haieleweki vizuri. Unaona? Tumweke kwa maombi mtoto wake. Imagine alikuwa na mtoto mmoja tu hivi. Alikuwa na mtoto mmoja hivi. Na huyo mtoto, wale watu wenye wako kwa vyeo, wale watu wenye wanaona ya kwamba they are bigger than God, wakachukua maisha yake, akabaki hivyo. It pains. So tujaribu kumwombea Mungu ndio aweze kupata, kufanya nini? Kupata justice ya mtoto wake. Though mtoto wake hata mpata back, but aweze kupata justice. Madam Ann, utapata justice, na wale wengine wenye wako pale wanadhulumiwa pale, mtapata justice. Na hata mimi nikiwa hapa nitapata justice. Kama binadamu hawezi kupea justice, basi Mungu atafanya. Mungu atafanya. Don't question my God. I should not question your God, kwa sababu sijui wewe or your relationship with your God iko aje. Unaona? So kukuja pale kukuuliza sijui, oh, mbona Mungu wako hajakufanya hivi, umekuwa ukimuomba hivi, kwani Mungu wako alikufa ama nini na nini? Haiendangi hivyo. It doesn't go that way. It doesn't go that way. Otherwise guys, leo nasikia niko strong, niko sawa. Hii ilikuwa imeumia na hapa. Unaona? So hiyo bandage ilikuwa inanisaidia ndio hata nikikunja hivi, Nikikunja hivi sisikii kama inakuja, yani inataka kukatika. Unaona? Kung'ang'ana na wanaume watatu wenye wameshiba vizuri sio rahisi. Ni Mungu tu waliniacha nikiwa bado na breathe. Na wanajifanya wametulia, najua kuna kitu wananipangia. Unaona? Nishajua ile kitu wananipangia na Mungu hatakubali hiyo. Unaona? Mungu hatakubali hiyo. Mungu hatakubali hiyo. Tuko pamoja. Kindly subscribe to this channel. Kwa wale wengine wenye wanafikiria kwa akili yao sijui nini, I just want two channel. YouTube inakubali hata wewe hata wewe fungua hata 100 waambie watu subscribe. Hata ukitaka 1000 bado utafungua tu, fungua, ambia watu nini. Kama you feel like naambia watu sijui nini ile channel nyingine ijakiwa na nini na nini, na mimi mwenyewe nikaambia watu watoke kwa hiyo channel. Hata kama ingekuwa ni yangu, hata kama ingekuwa iko pale, Ningekuwa nayo, Mbona mimi ningekuja niambie watu ni, lakini what am I going to do with two channels? Channels mbili naenda kufanyia nini kama moja inanishinda kuweka video kila siku? Na hata kama nataka kukuwa na mbili, shida iko wapi? Kuna tax tu unaitishwa ulipe. You know the problem with us Africans, huh? We don't mind our business. Ingekuwa kila mtu ana mind business yake, kila nini mtu amefanya hivyo, no, yes, okay, let it be. Tungekuwa watu wazuri sana, tungekuwa wangwana sana. Lakini hii yenye mtu anataka kujua hata nilala na bibi yangu mara ngapi, ako na mimba ama hana mimba, hana. Hey. Unakuta mwanaume mzima amechukua picha ya bibi yangu anasako tumbo yake hivi. Ati wewe, hebu niambie nyinyi watu wenye mmekuwa na mimba hapo mnaona mimba iko? Vitu zingine are just funny. Unaona? Bibi ni wangu. Awe ako na mimba, awe hana mimba, ni wangu. Unaona? Huyo ni wangu. Kwanza nampenda sana. Wangapi hapa? Wanawake wangapi wenye wako hapa wangetetea bwana yao vile Madam Sarah alinitetea? Kwa sababu hao watu walikuwa wanataka nitumie nguvu nianze kupigana na wao, wanifanyie kitu mbaya, wanidunge na hizo visu zao ama waumize bibi yangu. Unaona? Lakini huyu mwanamke stood firm. Alisimama na mimi. Ingekuwa watu wengine hapa wangenitoroka. Ingekuwa watu wengine hapa, wewe mwenyewe wewe. Wewe ndio nakukuuliza wewe. Ehe, wewe ungesimama? Si ungepiga nduru mara ungeenda ama wengine wenyu hata mngeungana na hao watu mnimalize. Lakini huyu msichana alisimama. Hata na yeye alikuwa mkali hata kuniliko. Huyo ni yule msichana napenda sana. Kwa sababu ako na ile upendo ya kweli, si eti ile ya kujifanya. She doesn't love me because of what I have, because I have nothing. I have got nothing. Huyo msichana ananipenda. Nikikupata unataka kucheza nayo, haki ya Mungu mimi utajua. Ukijaribu kucheza nayo itakuwa mbaya. Itakuwa mbaya. Huyo ndio nampenda. Sipendi mwingine. Don't force me nipende mwingine. Don't force me to love you. I only love Sarah. Na ni mimi Sarah ananipenda. Sababu imagine sahii ningekuwa na kitu niseme huyu msichana anang'ang'ana hivi ndio aweze kupata ile kitu yenye niko nayo, but I have got nothing. I lost everything. Lakini bado amesimama imara. Niko na matako tupu. Guys, oh, I think nisikuwe mwenda wazimu wa niweze kuongea hapa hiyo muda yote peke yangu. Unajua naongea peke yangu. Ama naongelesha, si ndio? Unajua ingekuwa live ingekuwa at least unaona mtu anatuma comment pale, lakini juu ni video wacha niachie hapo. Unaona? Wacha niachie hapo. Nasikia nguvu, nakuja na nguvu ingine mpya. Nakuja na nguvu ingine mpya. After tulifast leo Nasikia nakuja na narudi na nguvu ingine mpya. But wacha niwaambie hivi. Kuna wengine walifungua channel sijui how many years. Channel yao hata haijafika 2K. Lakini mimi mkanifanyia favor. Mkanifanyia nini? Mkanifanyia favor. Channel yangu siku mbili inaenda 5K. Hata imefika 5K. Thank you so very much. Ujisikie mahali popote ulipo, wewe mwenye umesubscribe kwangu, ujue I appreciate so much. I'm very, very, very much thankful for the support. Wajua kitambo nilikuwa nafikiria, oh, you people, you are faking love. You are faking ati mnanipenda na mnipendi. Nikakuja kujua you meant it. Mlikuwa mnanipenda ile ya ukweli. And thank you so much for the favor. Oh, kwa wale wenye walikuwa ile side ingine, tukuje kwa hii channel tuweze kupush hii channel pia, kuwe na watu wengi, ikuwe na mafunzo, ikuwe na mambo mengi tu. Unaona? Mimi niko hivi na kuna watu wengi hata hatujawahi patana na wao, siwajui totally. But hao watu wananijulia hali, ni wakiona niko kwa shida. Wengine wanasema tu, oh, wasichana wa Gulf, sijui wa mama wa Gulf. Si hata nyinyi muende Gulf. Mnashinda hapa kila siku mnaimbia watu, oh, wamama wa Gulf, sijui ni. Mimi napendwa jameni, mimi watu wananipenda, my fans they really love me. Na hii sio ile kitu yenye mimi, unaona, omba favor from God. Unaona, these people really loves me. Na hiyo ni ukweli. Mimi hakuna mtu nimewahi enda kwa mlango yake nika knock knock hivi, nikamuhonga, nikamwambia kindly do this and this. These people just love me. Na hakuna kitu mimi nawapea, wananipenda. Mwingine naye pale, oh, wamama wa Gulf. Si hata nyinyi ni wamama, hata nyinyi wengine ni wamama, si muende Gulf. Mbona nyinyi msiende? Kwani huku Kenya hakuna watu? Mara sijui oh nini, oh unasumbua watu na unafanya nini huko Gulf pale. Hata nyinyi endeni Gulf. Mtu akikuja hapa akiomba kitu, oh mnisaidie mfanye hivi na hivi na hivi. Conman. Ile nini wanakuja na ati wanasema ati ni end month. Kwani hautaki month nini mwezi iende kwa nini iende mwisho? Eh? Hautaki end month ikue. Chochote yenye iko na mwanzo inakuanga na mwisho. So end month lazima ikue end month na kuna ile nini ikianza. So mwache kusumbua watu. Mwache kusumbua watu hapa na nini na maneno zingine hazi make sense. But mimi nawapenda sana. Hebu mnisubscribe hii channel. Kama una watch hii kitu, umewatch channel yangu, umewatch hii video, umepatana na hii video kwa uwepo wa Mungu, kindly, kindly just subscribe. Ambia wale watu wengine wenye bado hawajajua tuko huku, waambie tuko huku, wakuje huku. Kama kuna rafiki yako ako mahali haujamjua mahali yako, mwambie sisi tuko huku na aweze kukuja huku. Otherwise, si Mungu aweze kuwabariki sana. Mungu aweze kuwabariki sana kupenda kijana mtenda dhambi. Mimi ni mdhambi, mimi najua. Unaona?
Si uko clean mbele za Mungu. I'm not perfect, but Mungu bado amenipea hii nini, na nyinyi mkaamua kunipenda vile vile nilivyo. Thank you so very much, my beautiful and handsome fans. May God bless you.